Poleni sana Watanzania, lakini wakati tunaendelea kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa, bado tuendelee kumwombea na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Ruksa, kwa sababu naye hali yake si nzuri. Tungetamani kuona babu yetu angalau anafika kwenye karne hivi. Yes, akanyage kwenye karne, ana uzee mwema na alikuwa mwema kwa Watanzania, mtu aliyeachilia uchumi, anaga adui. Nani adui yake sasa? Mzee Mwinyi hakuna, ni mzee wa watu kwa kweli. Kwa hiyo na yeye tuendelee kumwombea pia, afya yake iendelee kuimarika. Zimepita taarifa kadha wa kadha kwa muda kadhaa kwamba ni mdhaifu sana wa kiafya, na yeye anaugua, yuko hospitalini. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuomboleza kumpoteza mpendwa wetu Lowassa Edward Ngoyai, bado tuendelee kuomba sana kwa ajili ya mzee wetu Mzee Mwinyi, ili Mungu aendelee kuimarisha afya yake, japo ni mzee, ni kweli ni mzee, amefika hatua amekuwa msahaulifu nini, lakini tuendelee kumwombea. Tungetamani kuendelea kuwa naye babu yetu. Yes, hivyo tu Watanzania, poleni sana.